Goli la kimataifa miongoni mwa magoli bora sana kuwahi kutokea. Tunakwenda kuandaa maandalizi ya kuchukua kikombe. Nikwambie michezo, tumeweza kuchukua kiatu ambacho ni tuzo ya goli bora kupitia kwa Clement Mzize. Ni mwanzo mzuri wa Yanga. Tumeanza vizuri katika michuano ya CAF. Sasa tunakwenda kuchukua ubingwa wenyewe wa CAF.
Captain.
Kombe la CAF, Champions League. Kama tumeweza kuchukua goli bora, tuzo imekuja Tanzania. Kwa nini lile kombe tusilinyakue tukalileta tukalitoa kwenye mikono ya masurutani wa Kiarabu tukalileta Tanzania?
Kombe la wakubwa lile la wao watu wao lile.
Sisi wenyewe wakubwa wa michezo, ukizungumzia ukubwa sisi tumo. Sio, umeelewa? Mimi naamini tutakwenda kulichukua kombe kwa uwezo.
Simba wao wanasema ndio watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Vipi wewe? Wanasema wao Simba Sport Club ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania katika michuano ya CAF Champion.
Wakilileta hilo kombe hapa Afrika, nataka nikupe methali moja ilitolewa na mtu mmoja anaitwa Kibajia. Huyu bwana ni msomi mkubwa sana lakini hana fedha. Anapatikana katika nchi inaitwa Kagongo Magazine. Umeelewa? Anasema Mukangala Nzambe kibebesa. Sio, umeelewa? Mukangala Nzambe kibebesa. Sio, umeelewa? Yaani unatakiwa ujifunze kwa wale waliokutangulia. Usipopita kujifunza kwa wale waliokutangulia, mafanikio yako wewe hakuna kabisa. Ili wafikie malengo yao, lazima waanze kuangalia kaka zao Yanga tumefanya nini. Sio, umeelewa? Walianza kujaribu jaribu wakashindwa, nikaja mimi nikafanikiwa. Kikuta wachambuzi njaa ambao wanachambua vitu vya uongo ili wasafirishwe wapelekwe kwenye mechi za Simba huko katika nchi za nje. Hawawezi kuzungumza hichi kitu. Simba ameshiriki michezo mingi sana katika vilabu katika michuano ya Afrika. Lakini hakuwahi kuja na zawadi yoyote kwa watu wake. Kwamba hii ndo zawadi ya klabu. Nimekwenda kutafuta baba yenu, nimerudi na kitu hichi hapa. Hakuna. Lakini Dar es Salaam Young Africans kupitia viongozi imara, viongozi shupavu, vijana ambao wana uweledi na wamesoma, wanakwenda na timu katika nchi ya Kiarabu. Almanusura, sheria inatunyima sisi lile taji. Tunakuja na medali ambayo mpaka sasa hivi medali ipo Ikulu ya Rais. Sisi ndo tunakuwa wa kwanza. Simba anafuata katika ardhi hiyo hapo ya Guantanamo Bay, Amani Zanzibar, anafuata Simba. Sisi tumeanza, wao wamefuata. Atakuja mjinga mmoja atakwambia kuingia robo finali ni mafanikio. Sio, umeelewa? Yaani Simba ameingia robo finali 5, Yanga ameingia robo finali 1. Kwamba Simba ana mafanikio zaidi kuliko, yani kuingia robo finali wewe unaona mafanikio, unachekwa. Kuingia robo finali kwako unaona umetoboa. Na wakati watu wanaingia robo finali, wanaingia nusu finali, mpaka finali wanataka kile kitu kinachogombaniwa na wengi. Yanga tunakwenda finali, tunakuja na medali kwa mara ya kwanza. Wewe ambao umezurura zurura kote Angola wapi, South Africa ukaenda kuchoma choma viwanja, umekuja Aba Mansura, Waarabu wanasema umekuja una kitu. Dar es Salaam Young Africans anakwenda anakuja na kitu. Sio, umeelewa? Ni mtu wa maana. Atakiwa kuheshimiwa, atakiwa kupongezwa, atakiwa kupigwa makelele. Kwa hiyo wanatakiwa watu heshimu na wajifunze kutoka kwetu. Tunampongeza sana Clement Mzize kwa goli lake bora, goli ambalo linaleta kuja kutuheshimisha sisi wa Tanzania. Tumpongeze na nitamke kusema kwamba Clement Mzize, hilo goli likawe faraja yako katika maisha yako na majeraha uliyokuwa nayo. Mungu akubariki sana. Tumefurahi wana Yanga, tunakupongeza. Kiukweli ukiliangalia lile goli ni goli kali sana. Mpaka wale watu wanakuambia ni roketi. Ina maana roketi kweli. Ni roketi kweli. Shuti kama lile mara ya mwisho kuliona alipiga Roberto Carlos. Roberto Carlos akipiga mpira michezo kama hakuna nyavu, yani hapo unaenda kukuta Kawe au unaweza kukuta Mbezi kwa Kwani Musa. Mpira ule kwa spidi ya ule mpira unavyoondoka. Sio, umeelewa?
Wanasema mbona goli kama la kawaida tu ukizingatia wao wanasema kwanza hizo tuzo washachukua sana kwa upande wa Simba Sport Club watani wako. Wanasema Sakho lile ndo lilikuwa goli, hili la kawaida sana usilinganishe na goli la Sakho.
Hawa wanaosema hivyo ni maneno ya mkosaji.
Hiyo tuzo wanayosema walichukua kwa Sakho iko wapi?
Hayo mchezaji mwenyewe
Yuko wapi huyo mchezaji?
yuko kwao nchini kwao huko Morocco, sasa hivi anachezea
Yuko Morocco, Raja Casablanca. Clement Mzize anachukua tuzo ya goli bora, analeta katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunayo tuzo.
Itabaki kuwa
Hata Mwenyezi Mungu akimchukua leo, tuzo tunayo katika ardhi ya Tanzania. Sakho yuko wapi?
kwao Morocco,
Tuzo iko wapi?
Senegal, kwa Senegal
Waende sasa kule wakafate tuzo yao. Lakini sisi tunajipongeza kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika cha mchezaji wetu wa ndani. Tujifunze kuwapongeza wachezaji wetu. Nimewaambia mashabiki wa Simba mnatakiwa wakati huu wa kumpongeza Clement Mzize, mali ya timu ya taifa, kwa kupata goli bora. Lakini nisishie hapo, niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wote wa taasisi kwa kazi kubwa ya malezi bora, malezi mema ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa wachezaji wetu, wale waliokuwepo na ambao hawapo. Leo hii malezi yao kuwa mema na mazuri yamekwenda kuonekana katika bara la Afrika, matunda kwa namna walivyomlea Fiston Kalala Mayele. Leo hii tumekwenda kupokea tuzo mbili, mchezaji bora wa Afrika kwa ngazi ya vilabu ndani, katika bara la Afrika ndani anapatikana Fiston Kalala Mayele.
ya Yanga, Pyramids.
Amefundishwa misingi mingi sana, njia nyingi amefundishwa
Fanyie Yanga ndio chanzo cha
kutoka Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ndio chanzo cha mafanikio ya Fiston Kalala Mayele. Leo hii tunapata tuzo ya pili. Kafu wenyewe wameona namna soka letu linavyokuwa na kupanda juu, ni kwa sababu ya misingi mikubwa ya Dar es Salaam Young Africans. Leo hii tuzo mbili zinapatikana kwa vijana ambao wameishi nyumba moja, wamekaa kwenye mafunzo aina moja. Unamkumbuka Clement Mzize aliwahi kusema amekuwa anajifunza vitu vingi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Amekuwa na mawasiliano makubwa na Mayele, Mayele akimwelekeza hivi akimwelekeza hivi, hata mimi nilielekezwa, sio, umeelewa? Lakini leo hii tuna tuzo mbili Dar es Salaam Young Africans, ni vitu vya kujivunia, umeelewa? Saa hizi dunia nzima na Afrika wanajua Tanzania kumekwenda tuzo tatu, tuzo mbili ya Samia Suluhu Hassan, tuzo moja ya Samia Suluhu Hassan, tuzo ya pili ya Clement Mzize, tuzo ya tatu japo sio kwa ulazima sana ni ya zao letu ili Fiston Kalala Mayele amepata tuzo mchezaji bora. Hii ni kwa mara ya pili Tanzania, mali inayotoka Tanzania inakwenda sehemu nyingine, tunapata tuzo mbili za mchezaji bora wa Afrika. Tulimpata Samatta kutoka Tanzania kwenye ardhi ya Tanzania akawa mchezaji bora wa Afrika katika ndani. Leo hii tunakwenda kumpata tena Fiston Kalala Mayele. Ndenge nini papaza lina yo Izabie anakwenda kupata.
maana hata msimu huu tushuhudie huenda Pacome afanya.
Tunakwenda kuanza maandalizi ya kuchukua goli bora. Tunakwenda kuandaa maandalizi ya